Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, zikae nasi. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, zikae nasi, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kungoja wewe. Kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kungoja wewe.
Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, walingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwauisha wakati wa njaa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Na kuamkia Maria, umejazwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nakusadikia, nayasadiki tena mafundisho yote ya Eklezia Katolika, kwa sababu wewe uliyafumbua hauwezi kudanganyika wala kudanganywa. Sala ya kitumaini. Mungu wangu, natumainia kwako kwa ajili ya Yesu Mwokozi wetu. Kama utanipa neema zako hapa duniani na uzima wa milele, kwa sababu wewe mwenyewe umetuahidi. Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana, mpendwa sana, nawapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako. Sala ya kutubu. Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nilikukosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa tena. Sala kuombea watu. Mungu wangu, nawaombea watu hapa Nyarugusu na wa nchi yote ya Tanzania, wapate kusikia maneno yako na wakupende wewe Bwana na Baba yetu. Uchague kati yetu wateule wengi, vijana na mabinti, wajitolee kwako na kugeuka mapadri au watawa, ili wakutumikie wewe na kuwatumikia ndugu zao. Uwasaidie Wakristo wote na hasa viongozi na makatekista wao, ili kwa kazi yao ya kitume Watu wenzao katika mambo ya roho na ya mwili. Uibarikie parokia yetu iwe kama jamaa moja ya watoto wako wenye kukuaminia na kukupenda.
Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Mwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Neno la Bwana.
Fadhili zako zikae nasi, zikae nasi. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, zikae nasi, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kungoja wewe, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kungoja wewe.
Na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana.
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, zikae nasi. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, zikae nasi, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kungoja wewe, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kama vile tulivyokungoja, kungoja wewe.
Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake,
Neema ya pekee sote tumeitwa na Mungu katika Kristo tangu milele. Twaitika wito huu kwa kumuungama Kristo katika kuvumilia mateso kwa ajili ya Injili. Ni somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 8b hadi aya ya 10.
Uvumilie kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Neno la somo la Injili. Tukio la Yesu kugeuka sura latuonyesha utukufu wake. Tena latujulisha kuwa yeye ni Masia, mwana wa pekee wa Mungu aliyeaguliwa na manabii. Ni Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Tusimame wote.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu akatwaa Petro na Yakobo na Yohani nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata Mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Fadhili zako zikae nasi, e Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tukumbuke kwamba katika somo la kwanza la Jumapili iliyopita, Jumapili ya kwanza ya kipindi hiki cha Kwaresima, kutoka kitabu cha Mwanzo, tumesikia habari ya kwamba wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Hawa, walitumia vibaya ule uhuru wa kuchagua kati ya mema na mabaya ambao Mungu aliwaumba nao, wakiwa wamejiacha kuanguka katika mtego wa Shetani na kutenda dhambi, ambayo mpaka hapo dhambi ilikuwa haijakuwepo. Kumbuke kwamba Mungu alipoumba ulimwengu nzima na vyote vilivyomo, sisi tukiwemo, vyote vilikuwa vyema. Na zaidi, ule udanganyifu wa Shetani uliwapeleka kufikiri kwamba ni bora wapate kuamua wao wenyewe yaliyo mema na yaliyo mabaya kuliko kupaswa kutii amri za Mungu. Na kwa sababu ya dhambi zao, dhambi yao, dhambi zilizidi kusambaa na kuathiri vibaya sisi sote wanadamu. Kwa sababu hiyo mauti pia imetufikia kwa kuwa sote tumetenda dhambi. Lakini katika somo la kwanza la leo kutoka kitabu cha Mwanzo pia tumepewa mfano ulio tofauti kabisa. Ni mfano wa baba yetu wa imani Ibrahimu.
Na katika somo hilo tumesikia kwamba Mungu alimwita Ibrahimu akisema, toka katika nchi yako na acha jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Tazameni kwamba Mungu hakumwambia Ibrahimu ile nchi ilikuwa wapi, wala hakumwambia itachukua muda kiasi gani kufika kule, wala Mungu hakumwambia Ibrahimu atapata vya kuishi namna gani katika nchi hiyo. Bali Mungu alimwahidi Ibrahimu tu, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Basi naye Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Na kwa sababu ya imani hiyo, imani yake Ibrahimu katika ahadi hiyo ya Mungu kwake, jamaa zote za dunia na hasa sisi wa Kristo tumepata kubarikiwa katika mzao wa Ibrahimu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Na hata Waislamu wanajibarikia katika jina la baba yao ya imani Ibrahimu. Tazameni kwamba kutotii Adamu na Hawa kumeleta dhambi na mauti na kwa sisi sote wanadamu. Lakini imani ya Ibrahimu ikaleta baraka na uzima kwa sisi sote wanadamu. Tazameni pia katika mifano hiyo miwili wa uamuzi wa Adamu na Hawa kutotii amri Mungu aliyowapa, na mfano wa imani ya Ibrahimu ya kuitikia agizo la Mungu aache familia na shamba na mali yake yote na kwenda nchi hiyo ambayo hakuijua. Na katika mifano hiyo miwili, Mungu ameweka mbele ya sisi sote uamuzi tunaopaswa kuchukua kila wakati katika maisha yetu ya hapa duniani. Ni uamuzi wa kutii au kutotii amri za Mungu. Na ndivyo ilivyo nyakati zote za historia ya wokovu. Kwa mfano, katika mafundisho ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani, maaskofu wanatueleza kwamba kaka na dada, tujue kwamba uamuzi zetu za kutii au kutotii amri za Mungu zinaathiri si sisi wenyewe tu, bali uamuzi zetu zinaathiri wenzetu pia. Kwa maana uamuzi zetu za kutotii zinawaletea taabu na mateso, pengine hata kufa. Lakini uamuzi zetu za kutii zinawaletea baraka na uzima kwa sisi wenyewe na kwa wenzetu na watu wote, kwa mfano katika jamii. Halafu katika Injili ya leo iliyoandikwa na Mathayo, tumesikia habari ya kung'ara sura Yesu mbele ya Petro, na Yakobo na Yohani kule mlimani, uso wake Yesu ukang'aa kwa zile ahadi aliyozifanya na watu wake wa Israeli kuwatumia Mwokozi kwa njia ya ujio wa mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo sababu kila mwaka katika kipindi hiki cha Kwaresima sisi pia tunaenda pamoja na Yesu jangwani kuzidi kusali na kujinyima na kujitoa ili tupate kuimarishwa mbele ya vishawishi vya shetani, ili tuweze kubaki waaminifu kwake Mungu. Kwa maana Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na kwa maisha